Amen. Bwana asifiwe. Sija kusikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla sijaendelea, napenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi usiku huu wa leo wa kihistoria kabisa. Kwa miaka yangu yote ya kumtumikia Mungu, moja ya usiku naoheshimu ni usiku wa kuvuka mwaka. Amen. Na kama umekuja unafikiri kawaida, hii sio kawaida. Wengine tuna miaka, nakumbuka mwaka wa mwisho niliosherekea kuvuka mwaka nikiwa nyumbani ni mwaka 98 kwenda 99. Baada ya hapo sijawahi kupata nafasi ya kukaa na familia kuvuka mwaka, lakini jambo nalomshukuru Mungu wanavukia madhabahuni na mwaka huu imeangukia hapa. Kwa hiyo nishukuru Mungu kwa kunipa fursa na nafasi hii kusimama mbele yako, lakini nishukuru sana kwa uongozi wote wa kanisa la mahali hapa tukiongozwa na baba mchungaji. Nilikutana naye mahali akaniambia, mbona hujaja muda mrefu chuo kikuu cha Dar es Salaam? Na ilikuwa ni mwezi nafikiri Novemba. Kumbe sasa alikuwa na mpango. Na baada ya kupata simu ya kuja hapa, kweli ratiba zangu zilibana kwa sababu mwaka huu na mimi ninao ushuhuda, na tunaposhuhudia yale Mungu amefanya, maana yake tunataka Mungu atusaidie zaidi kwa mwaka unaokuja mbele. Amen. Mimi pia unaniruhusu nishuhudie kwa sababu nipa muda wakati wanaendelea kuset. Mwaka huu moja ya jambo ambalo namshukuru Mungu, mwaka jana wakati nafanya maadhimisho ya miaka 20 ya huduma yangu, of course tuliita 20 lakini ni miaka 22. Mimi nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana. Ile albamu ya kwanza Majaribu ni Mtaji nimetoa na miaka 17. Na wakati naadhimisha hiyo miaka mwaka jana, kuna kitu Mungu alinisemesha nikiwa kwenye ukumbi wa Mlimani City pale. Kuna maelekezo nilipata ya kutumika zaidi. Na mwaka huu kwa kweli tumejitahidi kutumika kwa nafasi na kwa urahisi sana. Na jambo kubwa mpaka ninavyosimama, tulianzisha program fulani ya kupita na kushuhudia watu na kuambia habari za Yesu, na tukiwa tumejiorganize vijana fulani wachache. Na moja ya kitu ninachomshukuru Mungu ni kwamba zaidi ya watu 800 karibu na 56 wameokoka kwenye hiyo program. Na hii inatupa wivu kwamba kumbe tunaweza tukamtumikia Mungu zaidi na zaidi na zaidi, tena kwa njia rahisi zaidi, pasipo kutegemea mamikutano mikubwa na kujipanga sana. Naomba weka malengo. Moja ya kitu muhimu unachoweza kukifanya kwa mwaka 2025, usikubali mtu apite pasipo kumwambia habari za Yesu. Amen. Kama kuna jambo la maana unaloweza kufanya, hebu fanya hilo, kwa sababu utumishi wa majukwaa na platform makubwa makubwa yawezekana usikufeve sana kwa kipindi tunachokiendea. Tunalo jukwaa, ukikutana na mtu kwenye daladala, njiani, wapi, ongea naye habari za Yesu, alafu utamuona Mungu anavyokutendea mambo makubwa. Amen. Bwana asifiwe. Wakati naendelea kutafakari nikakumbuka kitu kimoja, na nitatamani huu wimbo tuimbe wote. Mwaka 2011 nilienda kuanza masomo Mbeya kwenye chuo cha uhasibu. Alafu mimi nilisoma kwa kujiungaunga. Niliungaunga ile form 1, form 2 mwaka mmoja, 3 4 moja certificate. Sasa siku nimeenda nikakutana na masomo wanachola mabookkeeping hapo ubaoni, nikaona kama wanachola magari. Niliondoka nikaenda notice board, kichwa kinauma, alafu hakuna anayeelewa. Kwanza ni mtumishi, alafu watu wote wananifahamu. Alafu nimeenda kwa mikwala kwamba mimi kwa sababu nina Roho Mtakatifu hakuna kitakachonishinda, lakini darasa lilikuwa gumu. Alafu nisimama namna hii kama nasoma matangazo, kumbe mwenzao naomba. Alafu moja ya chorus iliyonijia moyoni, naomba nikwambie kitu na nitaomba wimbo, nitauimba, Justin unafahamu. Hebu gusa kwanza. Nikawa naimba namna hii: haikuwa rahisi, ni mkono wa Bwana. Hebu Wote tuimbe hapo. Haikuwa rahisi, ni mkono wa. Rudia tena vizuri. Haikuwa rahisi, ni mkono. Sikia namna hiyo. Tulikotoka ni mbali, tukitazama nyuma, asingekuwa Bwana tusingefika hapa. Yale tuliyoyapitia hayakutuacha tulivyo. Haikuwa rahisi, ni mkono wa Bwana. Mengine yalikuja kama mema, mwisho ukawa mbaya. Mengine yalikuja kama mabaya, kumbe yana kusudi. Lakini katika yote hayo tulikuona Bwana ukitetea maisha yetu. Natamani nikusikie. Sema, tulikutana na hatari mbaya, tukajua ni mwisho. Tulikutana na majanga mengi, tukajua hakutakucha. Lakini katika yote hayo wewe ulisimama kutetea maisha yetu yasizuru. Hebu nisikilize kwa dakika moja. Huu wimbo mimi ulinivusha nikarudi darasani. Unajua nini kilichotokea mpaka namaliza mwaka nikatoboa? Unajua matokeo yakitoka, unaweza mwingine asifaulu sana, lakini ukamuona anashangilia kwa sababu anajua alikotoka na nini kilichotokea. Amen. Sasa ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Mwaka huo huo matokeo yakiwa yametoka tu na wimbo haujarekodiwa ila ni wa kwangu moyoni, nikapigiwa simu na kanisa langu la Dar es Salaam kwamba kuna kwaya inakuja Mbeya isindikize, inafanya tour wa support. Tukaenda Tunduma. Alafu ghafla mwanakwaya mmoja ambaye kwao ni Tunduma akatualika nyumbani kwao. Alafu tulipofika nyumbani kwao akatuambia twende tupate, ilikuwa ni lunch. Muda wa kwenda nyumbani kwao, wakati tunapita tunatembea, tumefurahi, tunaenda kula, kumbe mwenzetu ndani ana mambo moyoni. Na ilikuwa tunavuka mwaka hivi hivi. Wakati tunatembea kwenye ile njia ya kwao kulikuwa na miti, mipapai. Unajuaga mipapai na kielele cha kuota ovyo ovyo. Mipapai imeota kwenye njia ya kuelekea kwao. Na alipofungua mlango wa kwao, mojawapo ya nyumba za matofali mabichi, akakuta mipapai mingine imeota kule ndani. Alafu alipoitazama namna hii, mimi nilikuwa namwangalia nikaona sura yake imebadilika. Alafu akatutambulisha akasema, tulikuwa wengi kwenye familia yetu, lakini ndani ya miaka 5 baba, mama na kaka zetu wengine na ndugu zetu wamefariki na hatuelewi nini kinachowaondoa. Kwa hiyo nimebaki mimi na dada yangu ambaye naye ameolewa Zambia. Alafu aliposimama nilipomwangalia zaidi nikaona machozi yanatoka. Nikajua leo pilau haliliki. Na ndipo alipoimba maneno haya. Jamani, karibuni nyumbani, hapa ndipo kwetu, kuanzia huku hadi kule, hizi ni nyumba zetu. Na kama mnavyoona wenyewe hawapo, nyumba imebaki kimya na sisi tunaishi mbali. Imba pamoja nami maneno hayo. Jamani, karibuni, hapa ndipo kwetu, kuanzia huku hadi kule, hizi ni nyumba zetu. Na kama mnavyoona Wenyewe hawapo, nyumba imebaki kimya na sisi tunaishi mbali. Wangapi wanatamani niendelee kushuhudia? Nisikilize kidogo. Mwaka huo huo, mwambie jirani yako, mwaka huo huo. Mtumishi mmoja, sitamtaja jina kwa sababu tulikuja maeneo fulani, naomba nisiyaseme pia. Akaniita akaniambia, nakuomba nitumie gari yako twende tukamwombee mtu fulani. Kaenda kumkuta mama mmoja ambaye alikuwa na watoto wawili wenye akili, wenye uwezo mzuri sana darasani. Mmoja alibahatika akampeleka nje ya nchi akasoma, kuzwa kazi. Alafu ikabainika amejiingiza kwenye madawa ya kulevya. Na kama mzazi yule mama moyo kwa unamuuma. Anapoona vijana wengine wanaenda vizuri, tena ambao walikuwa wanazidiwa akili hata na mtoto wake, anajisikia vibaya. Lakini asante kwa sababu alikimbilia kwa Mungu. Tulipofika sebuleni kwake, yule kijana alitukuta kidogo atupige, lakini bahati nzuri tukamdhibiti. Alafu yule mama akaongea tena maneno haya ambayo sitakuja kuyasahau kwa sababu nilisikia tangu kutoka moyoni mwangu. Mwingine alisimama akatafakari, akapiga hesabu za maisha yake, akaona mambo yake hayako sawa, akatazama nyuma likotoka, akasema, jamani niombeni, mambo ni magumu, hali ninayopitia hata sielewi, mwenzangu kabadilika, sio kama zamani, hali inayoendelea sijui itakwisha lini. Napenda maneno haya, hebu simama kwa miguu yako. Daudi anasema katika magumu yote nalimwona Bwana kasimama mbele yangu. Kumbe tatizo letu liko kwetu wenyewe. Tunaona magumu, hatumuoni Bwana. Tatizo haliko kwa Mungu, tatizo liko kwetu, wala haliko kwa shetani. Tatizo liko kwetu, tatizo ni sisi wenyewe. Ona, hilo ndilo tatizo letu linalotusumbua. Imba pamoja nami. Tatizo haliko, tatizo liko kwetu,
Tatizo lipo kwetu,
wala haliko kwa shetani.
Lipo kwa shetani. Tatizo lipo kwetu,
Tatizo ni sisi wenyewe, vile tunavyoona.
sisi wenyewe, vile tunavyoona.
Hilo ndilo tatizo letu linalotusumbua. Haleluya! Shangilie Yesu kama unatiwa moyo. Amen. Haleluya. Ngoja tuanze kwa utulivu namna hii. Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe.
Natamani nisikie sauti yako tukiimba pamoja. Sema, muda ulipofika wimbo ukaimbwa, nao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Nyosha mkono nusu namna hii, alafu mwambie Bwana, sema, Mungu, ninakushukuru sana Bwana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia ninakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu, yeye alijibu sawa hivyo hivyo. Oh, sijawahi. Hakuna upendo kama wa Yesu, sijawahi ona. Aya, punga mkono wako namna hii, kanisa zima twende. Upendo
Upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo,
katika maneno unaonekana, kwa matendo hauonekani.
hauonekani kwenye raha, thibitika wakati wa shida,
Kwenye raha tu thibitika ya wakati nasema uthibitika ya wakati wa shida.
thibitika wakati wa shida.
Napenda maneno haya sana. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Ndio wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede wanaridhika. Haleluya. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, karaha na wakati wa magonjwa. Wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo. Mgeukie jirani yako, mwangalie usoni, kama na upendo muulize. Yule anayeweza kusima, mbona mgeukiani wapendwa? Wakati kikawaida wange tena awezaye kukufichia aibu, wakati wengine kikawaida wange kutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unari, oh, hata mkikosana hapendi kuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Shangilie Yesu kwa upendo wake mwingi. Huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Twende tena. Upendo
Upendo
oh, haumo katika,
katika maneno naonekana kwa matendo, hauonekani
unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha tu, huthibitika ya wakati
kwenye raha, thibitika wakati wa shida,
nasema uthibitika ya.
thibitika wakati wa shida.
Haya, twende wote, makofi hewani kama unaelewa upendo wa Yesu. Piga kelele kwa Bwana. Nisikie kelele za watu wanaoelewa upendo wa Yesu.
Hiyo twende tena kwa mara nyingine, piga kelele. Yeah. Haleluya. Sikia hii. Watu duniani wanahangaika, watu wanaangalia shepu, ndugu yangu, kupenda vinavyopendeza. Wengine wanaangalia urefu, wanasahau kupenda vinavyopendeza. Hakuna thamani sipokuwa kupenda visivyo. Sikia maneno haya Yesu: kama mkiwapenda wala wapendao, mwafanya ziada gani? Wapendeni, waombeeni wanaowaudhi. Baba yenu mbingu natawapa thawabu, na watu watasema huu ndio upendo. Nisaidie tena, muulize jirani yako swali, muulize, jipime kama kweli wewe una upendo. Ulifanyaje ndugu yako alipo? Akiangalia chini ni mbaya huyo. Muulize, muulize, muulize. Yeah. Hebu punguza kidogo nisikie wanavyoulizana. Yule huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Haleluya. Huyo ndiye mwenye. Shangilie Bwana, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama unaelewa. Ndugu yetu ameuliza wangapi wamekoswa koswa na nini? Na boda boda. I say kwa kweli ni Mungu ameturehemu. Amen. Wangapi wanaelewa ni rehema za Mungu tu? Hebu unataka tukamuinue Yesu kidogo. Wakaulizana, mtu huyu ni nani? Jina lake nani na ametoka wapi? Wakashangaa vile anavyosema. Ni tofauti na viongozi wao. Ana mamlaka na nguvu ya asili. Je, mtu huyu si mwana wa Yusufu? Hawakujua ametoka mbinguni. Twende wote. Huyu ni Mungu pamoja na wanadamu, ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, katoka kwa Mungu, mwana wa asali.
Ni mwana wa Mungu, mwana wa asali.
Mungu kweli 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 kweli, ana uwezo wote yeye.
Mungu kweli kweli, yeye hana mwisho.
Rudia tena, ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, katoka kwa Mungu.
Ni mwana wa Mungu, mwana wa asali.
Mungu kweli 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 kweli, ana uwezo wote yeye.
Mungu kweli kweli, yeye hana mwisho.
Piga makofi ya hewani kanisa zima, twende. Sijaona makofi ya watu wanaomwelewa Yesu. Haya, twende yale ya kilokole. Piga namna hii, piga namna hii, piga namna hii. We mama, nisikie kigelegele. Twende tena. Haleluya.
Cheza mbele za Bwana. Haya, punga mkono wako hewani namna. Haleluya. Haleluya. Akauliza, ninyi mwanisemaje tofauti na watu wa nje? Wakamjibu ya kwamba ni Kristo, mpakwa mafuta wa Mungu mwenyewe. Sikia hii, wewe hapo ni mkuu kuliko Eliya, maana hauchomi watu, unasamehe hata wale walio kukosea, kwa sababu wewe ni Mungu. Uko hapa mkuu kuliko kiongozi Musa, yule wa Torati. Mzigo wako ni mwepesi, nira yako ni laini, unasamehe hata wenye dhambi. Ndio uko hapa mkuu kuliko Samueli nabii, yule wa mafuta. Mafuta yako unapaka rohoni kwa Roho Takatifu, upaki mwilini. Ni mwana wa Mungu,
Ni mwana wa Mungu,
ni mwana wa Mungu,
mwana wa asali,
ni mwana wa Mungu, kweli, ni mwana wa Mungu,
kweli kweli, yeye hana mwisho.
katoka kwa Mungu.
Ni mwana wa Mungu,
Nikusikie, katoka kwa Mungu,
mwana asali,
katoka kwa Mungu, kweli kweli, katoka kwa Mungu.
kweli kweli, yeye hana mwisho.
Yeye ni Mungu, ni Mungu mwenyewe,
Ni mwana wa Mungu,
ni Mungu mwenyewe,
mwana wa asali,
ni Mungu mwenyewe, kweli kweli, ni Mungu mwenyewe,
kweli kweli, yeye hana mwisho.
Haleluya, haleluya. Hebu naomba kwa utulivu. Yeye kuumbwa mwana wa azali, hana mwanzo wala mwisho, anazo funguo. Yeye ni njia ya kwenda mbinguni. Kama wewe unataka kukutana na mbingu, muamini, fungua moyo wako, aingie, anagonga, atawale maisha yako. Ni Bwana mwenye uwezo. Jipige pige kifuani namna hii, sema fungua, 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 fungua moyo wako, fungua, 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 fungua moyo wako. 2025, fungua moyo wako kwa Bwana. Sema tena, fungua, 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 fungua moyo wako. Yeah. Fungua, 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 fungua. Sasa mwambie jirani yako, mwambie jirani yako uliosimama karibu naye, Mwambie, sema fungua, fungua.
Fungua, fungua, fungua,
Kila mmoja mwambie mwenzake, fungua. Bwana akutumie
fungua moyo wako.
moyo. Bwana ana haja na wewe ndugu.
Fungua, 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 fungua moyo wako.
Fungua moyo, fungua moyo. Yesu ana mpango na maisha yako. Fungua,
Fungua, fungua, fungua, fungua, fungua moyo wako.
fungua moyo, fungua moyo, moyo, fungua moyo wako, fungua,
Fungua, fungua, fungua, fungua, fungua moyo wako.
fungua moyo, fungua moyo, fungua, ingia ndani yako mwana wa asali,
Fungua, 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 fungua moyo wako.
akutengeneze, akusaidie. Moyo, fungua moyo wako,
Fungua, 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 fungua moyo wako.
fungua moyo, fungua moyo, moyo. Shangilia Yesu, haleluya. Dada, naomba nikufundishe wimbo rahisi sana. Utakuwa unaitikia ninavyoanzisha, si ndio? Nikiimba haya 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 haya, haleluya, haleluya. Alafu tunaenda haleluya, haleluya, haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya. Hey, usifiwe,
Hallelujah. Usifiwe.
usifiwe,
Usifiwe.
usifiwe,
Usifiwe.
usifiwe,
Usifiwe.
usifiwe,
Usifiwe.
usifiwe, usifiwe, usifiwe.
Usifiwe. Usifiwe.
Haya, kanisa zima twende hewani namna.
Usifiwe.
Haleluya. Sikia hii, twende namna. Nani kama wewe Mungu, utendaye mambo ya ajabu, shuhuda zako hazielezeki na njia zako hazichunguziki. Usifiwe. Wewe unayekaribia kutuvusha mwaka, Bwana uinuliwe. Nani kama wewe Mungu, utendaye mambo ya ajabu, shuhuda zako hazielezeki na njia zako hazichunguziki. Usifiwe. Sikia, wewe ni mzee wa siku. Naomba kinanda peke yake. Hakuna linalo kushinda Bwana. Unawatazama wanadamu, uhai wao uviganjani pako. Umeitanda hema yako mahali palipo inuka. Macho yako yapo duniani hapa, huwaelekea watu wako. Ndiyo Bwana, wewe unaujua mwanzo wetu. Naomba utulivu kidogo. Nani akusimulie mwisho? Naomba utulivu.
Unawajua watu wako wote, unaijua mioyo yao, unatushangaza wanadamu kwa yale utendayo maishani mwetu. Japo akili zetu ni fupi kabisa, hatuwezi kuyapambanua yote. Hata hivyo tutasonga mbele, maana unatutia moyo Bwana, hata maisha yawe magumu. Hata hivyo tutasonga mbele, maana unatutia moyo. Haijalishi familia zinasumbuka, haijalishi afya ni ngumu namna gani, lakini kwa kuwa Bwana upo pamoja nasi, tuna ujasiri. Oh, hata hivyo tutasonga mbele, kwa maana unatutia moyo. Hata hivyo tutasonga mbele, kwa maana unatutia. Wangapi wako tayari kusonga mbele? Haya, twende wote, ima. Hata hivyo tutasonga
Mbele, kwa maana unatutia moyo
kwa maana ya. Nisikie sauti, sema hata hivyo tutasonga kwa maana ya.
mbele, kwa maana unatutia moyo
Hata masomo yawe magumu, sema hata hivyo tutasonga kwa maana.
mbele, kwa maana unatutia moyo
Hata kama umepata sabu, sema hata hivyo tutasonga kwa maana.
mbele, kwa maana unatutia moyo.
Haya, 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 haya,
Haya, haya,
haya,
haya, haya, haya, haya, haya, haya.
haya, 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 haya. Hallelujah, hallelujah, hey, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Oh, uinuliwe, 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 uinuliwe.
Uinuliwe, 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 usifiwe, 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 usifiwe.
Bwana usifiwe, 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 usifiwe. Cheza mbele za Bwana. Oh, oh, oh. Wanaomtukuza Bwana wapige kelele za ibada. Yeah. Ndiyo, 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 namna hiyo. Nisikie miruzi ya wakaka wa Yesu. Yeah. Sikia hii, sikia hii. Hata kama kuna matatizo, napenda hapa, watu wako hawatalala njaa. Hiki ni kipindi cha mpito tu, hatutaaibika milele. Hata maji yafike shingoni hapa, hata hapo tutatumaini kwako. Hujawahi kusema uongo Bwana, hilo Bwana tuna uhakika nalo. Bwana wewe ni mpole sana, tena una huruma nyingi. Umeikuza ahadi kuliko jina lako mwenyewe. Hata hivyo tutasonga
Mbele, Kwa maana unatutia moyo
Kwa maana hebu jiambie mwenyewe, sema 2025, sema hata hivyo nitasonga, kwa maana yeye hata maisha yawe magumu, imba, hata hivyo nitasonga, kwa maana
mbele, kwa maana unatutia moyo mbele, kwa maana unatutia moyo
haijalishi biashara itakuwaje, hata hivyo nitasonga, kwa maana yeye.
mbele, kwa maana unatutia moyo.
Haya, twende, imba haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Usifiwe, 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 weshimiwe, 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 weshimiwe.
Usifiwe, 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 uheshimiwe, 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 uheshimiwe.
Tungejuaje tuna imani kama tusingejaribiwa? Tungejuaje ni wavumilivu sisi kama tusingepitia mateso? Tumemjua huyu ni mrefu, angalia huku, kwa sababu mfupi yupo. Tumetambua huyu ni mnene, wewe si mwembamba kidogo, kwa sababu mwembamba yupo. Sikia, kumbe heshima ya mrefu, warefu msijisifu sana, imesababishwa na mfupi. Kumbe heshima ya mwenye imani ipo kwa sababu jaribu lipo. Sikia hekima ya Mungu, umelifanya tatizo lijenge ladha ya maisha. Hata hivyo tutasonga.
Mbele,
Rudia hiyo, kwa maana unatutia moyo.
tia moyo
Nataka nione sauti za ushindi. Hata hivyo tutasonga, kwa maana yeye.
mbele, kwa maana unatutia moyo
Jaribu ni mtaji wako. Hata hivyo tutasonga,
mbele, kwa maana unatutia moyo
kwa maana yeye. Sema hata hivyo tutasonga, kwa maana kwa mara ya mwisho imba, sema haya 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 haya, haleluya, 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 haleluya.
mbele, kwa maana unatutia moyo. Ay, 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 hallelujah, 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 hallelujah.
Usifiwe, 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 usifiwe.
Usifiwe, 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 usifiwe.
Nani kama wewe Mungu, utendaye mambo ya ajabu, shuhuda zako hazielezeki na njia zako hazichunguziki. Usifiwe. Shangilie Bwana, mshangilie Yesu. Haleluya, haleluya. Tunapomalizia, naomba nikwambie kitu kimoja. Usikubali kuvuka 2025 ukiwa na uchungu moyoni. Amen. Hebu mwangalie jirani yako usoni. Naomba nikwambie, sisi wanadamu Bwana ni wajanja tu tukiwa na maneno mengi, lakini ukimwangalia vizuri mwenzako anatia huruma, si ndio? Niliwahi kuambia watu fulani ambao wamekasirishana, nikwambia mkienda room mvizie mwenzako akiwa amelala, muangalie karibu nusu saa, muangalie vizuri kwa utulivu, unaweza ukalia. Mwanadamu anatia huruma. Hatuwezi.
Tuna sababu ya kuvuka na vinyongo. Tumeambiwa maneno magumu, watu wengine wametukwaza, wametuumiza, lakini tusivuke 25 na vinyongo. Maisha yenyewe ni mafupi jamani. Amen. Sijui kama naongea na Wakristo. Nasema hivi, maisha yenyewe ni mafupi. Hebu naomba twende chorus. Mungu alinipa wimbo alafu sikujua utaponya watu wengi. Ulipanda mti mzuri ukategemea kuvuna matunda, ila mti wenyewe umezaa mimba na michongoma. Uliwekeza muda na mali ukamwagilia ukitarajia, matarajio yamekuwa sio, sasa umebaki na maumivu. Japokuwa uliona miba, ulijipa muda ukapogolea, ukitarajia mabadiliko, labda kesho mti utazaa. Sasa imekuwa kinyume, mti wako mwenyewe unakuchoma, unalia. Kikumbuka mbegu unalia, kikumbuka maji uliyomwagilia unalia, kikumbuka kazi uliyowekeza. Oh, pole. Mpe pole jirani yako, pole. Sikia hii, sio kila kinachokuja kwako ni chako, na si kila kiondokacho kwako ni chako. Hata kama unakipenda sio chako. Vingine Mungu viondoa ili wewe ubaki salama, iwe kazi, nafasi, mahusiano au cheo. Japo vyaondoka kwa maumivu, ila jifunze kuviacha viende. Nafasi ya moyo wako mpe Mungu. Chochote kile kikuumizacho kufikia hatua ya kukua, jua ulikikalisha mahali pa Mungu. Jifunze kukiacha kiende, jifunze kusema bye bye, maana sio vyote vya kwako. Sikia neno la Mungu linachosema. Walitoka kwetu hawakuwa wa kwetu, maana wangekuwa wetu wangelikaa nasi. Walitoka ili wafunuliwe, sio wote wa kwetu. Walitoka kwetu hawakuwa wa kwetu, wangekuwa wetu wangelikaa nasi. Walifunuliwa ili tujue sio wote wa kwetu. Twende wote tuseme, nimeachilia. Jifunze kuambia moyo wako, nimeachilia. Hebu jiambie mwenyewe, hata kama inauma sana, jifunze kusema
Nimeachilia,
nimesamehe, Mungu anaona mimi. Achilia.
nimeachilia.
Naomba kinanda peke yako. Tafuta mahali pa peke yako, mahali hakuna akuonaye. Nakupa ushauri, mahali pa siri pa utulivu, mahali hakuna akusikiaye. Ukakumbuke machungu yako, maumivu yako na machozi yako. Kayakumbuke maneno yote ya kuumizayo moyo wako. Kakumbuke vitu ulivyopoteza, kakumbuke muda na watu wa karibu. Kakumbuke hasara uliyopata, usiyasahau machungu yoyote.
Lia usibakishe machozi, lia usiyameze yoyote, toa yanayousibu moyo, toa yasibakie yoyote. Hakikisha umetuliza moyo, umesahau yote yaliyopita. Achilia wote uloshikilia, waache waende, si riziki yako. Hakikisha umekuwa mwepesi, jiediti moyo, ubaki salama. Inuka, sema kwa ujasiri, nimeachilia, ninaanza upya. Inuka, jikung'ute mavumbi, ya kale yamepita, sasa ni mapya. Nimeachilia, sema wewe.
Nimeachilia.
2025 nimeamua kwa hiari yangu, nasema
Nimeachilia.
hata kama nina maumivu, nina uchungu leo, nasema
Nimeachilia.
siondoki madhabahuni na kinyongo na mtu, nasema jioni ya leo nimeachilia.
Nimeachilia.
Yesu nisaidie niweze kusamehe, sema
Nimeachilia.
nimesamehe, sasa niko huru, sema
Nimeachilia.
nimesamehe, sasa ninayo amani, nimeachilia. Nimesamehe baba, nimesamehe mama, nimesamehe mchumba, nimeachilia. Nimesamehe rafiki, naanza upya maisha yangu, sema nimeachilia. Hata kama roho inauma, jioni ya leo natamka na kukiri,
Nimeachilia.
nimesamehe, sasa niko huru, sema
Nimeachilia.
Shangilia Bwana, haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanaahidi 2025 wanaachilia? Jamani, naomba nikwambie, msamaha sio hisia, msamaha ni maamuzi. Sijui unanielewa? Msamaha sio hisia. Usiseme sijisikii kusamehe. Ukisubiri kujisikia hautajisikia, kwa sababu ukitaka kujisikia utakumbuka maneno ya kejeli, maneno ya karaha. Amua tu kwamba by force by power ninaachilia. Alafu Mungu akupe kustawi 2025, ukastawi kwa sababu umeachilia. Amen. Mungu awabariki sana. Shangilie Bwana tena.